Kwa hiyo nilichokipata hapa mtaalamu kwamba kama mamlaka hazitachukua hatua ya udharura au ya umuhimu kuyasikiliza haya yanayosema, kwa sababu si anasemwa, wanasema lisemwalo linaweza likawepo, kama halipo linaweza likawa ni ishara ya kwamba linaweza kukatokea kitu cha namna hii. Ukitazama kwa haya malalamiko yanavyoletwa, unaona kuna tija yanaweza kusaidia tukatoka kwenye ile eneo kwa sasa, au ni jambo ambalo bidi lisemwe sana ndio linaweza kuleta mabadiliko hayo unafikiria?
Mi nafikiri it is a call, kwa sababu sasa hivi trend ya kidunia ni kwa mfano FIFA wana kanuni moja ambayo imeanza nafikiri toka 2018, lakini effective imeanza mwaka jana, hasa kwenye jinsi ya kuzuia tunaita hizi usafirishaji wa binadamu, lakini watoto wadogo, inaitwa clearing house regulation.
Ndio.
Sasa kwenye clearing house regulation, moja ya component ya hiyo regulation au hiyo kanuni ni kuhusiana na uwazi kwenye uwazi wa fedha. Umeona, lakini katika transfer hizo pia nani uhamisho wa wachezaji.
Okay.
Sasa mimi siamini kama TFF baada ya kusikia na maneno yanasemwa haya kwamba wakaendelea kukaa kimya. Ni wajibu wa TFF kuja na kanuni ambayo itaainisha udhamini, lakini vile vile itaweka vile vile na vigezo ili sasa haya yanayoongelewa na yanayohisiwa yatoke, kwa sababu kinyume na hapo ni kwamba kutakuwa na mgongano wa kimaslahi. Na sasa ukikuta timu hiyo hiyo, kwa sababu katika hali ya kawaida ni kwamba haiwezekani mdhamini mmoja wa vifaa akadhamini vilabu vitano, lakini huyo huyo mdhamini tena ana timu, kwa sababu hata kwenye timu yake pia bado kuna sijui kwa sababu bado ni nani, nachojua mimi ni kwamba yeye anadhamini vifaa lakini ukisikia huku yeye ni mdhamini GSM, ni mdhamini wa Yanga, lakini nachojua kwamba wana main sponsor pale ni SportPesa.
Ana timu ambayo yupo SportPesa.
Lakini nafikiri kulikuwa na shida vile vile, ndo haya tunayosema sasa. TFF hii ni call. Kuna kipindi pia SportPesa alikuwa na mgogoro na Haya,
Pale pale
ukaishia katikati, pande mbili zikakaa zikajadiliana, lakini hii ilikuwa ni call ya TFF kwamba mbele ya safari yatakuja yatokee makubwa kuzidi haya ambayo tunayaona leo hii. Wamekaa pamoja, wamejadiliana, wakayamaliza. Lakini sasa chochote mbele ya safari kwa sababu ya hii mgongano wa kimaslahi. Sasa mimi ukiniuliza sijui, nachojua kwamba GSM yeye anadhamini vifaa, ni kit sponsor. Main sponsor ni SportPesa. Hapa katikati akaja Haya. Haya naambiwa ana mahusiano ya kibiashara na GSM, kwa sababu kanuni za CAF haziruhusu makampuni ya kubashiri kudhamini vilabu ambavyo vinashirika
Champions League.
Champions, maana iko kwenye kanuni.
Fika hatua za juu juu pale uruhusiwi tena.
Hapana, iko kwenye kanuni kabisa.
Okay?
Iko kwenye kanuni ya mashindano ya Champions League na shirikisho kwamba hizi kampuni za kubashiri haziruhusiwi kwenye udhamini. Sasa manake Haya akaingia, aliyemleta Haya ni GSM. Sasa huo ni mkurugano, ndio maana kwamba hivi vitu, na ndio tukawasikia sasa SportPesa wakaja violent kwamba mkataba wao umechezewa au haujaheshimika. Sasa haya ni mambo ambayo TFF pamoja na kwamba wanasema kanuni hazipo, lakini ni call kwamba kuanzia sasa hivi Hizi kanuni zetu na haya sio kwamba kwa nani tu GSM na nini, ni vitu ambavyo vinafanyika hata kwenye ligi zingine za Afrika, ligi za kidunia, ni kwamba kumekuwa na haya hizi sintofahamu. Sasa nilitegemea sasa hivi kungekuwa na za mabadiliko ya hizo kanuni, lakini kuweka hizo kanuni ili sasa TFF kama mlezi na ndio msimamizi wa ligi hawe sasa na nguvu kisheria na kikanuni kuingia na kuangalia affairs za vilabu, asiishie tu kwenye discipline sijui kwenye nini, lakini sasa aingie ndani aangalie zile tunaita hiyo financial transaction ambazo ziko kwenye vilabu, kwa sababu hiyo ni mandate yake. Kwa hiyo haweke kanuni, na kwa sababu kanuni inamlazimisha kilabu kupeleka, inalazimisha klabu kupeleka kuwasilisha mkataba wa udhamini. Tunaamini kwamba kuna vitu tunaita public policy. Wakati mwingine ni lazima sasa TFF kama mlezi aangalie, kwa sababu sio kila mdhamini atakuja na hela iliyo safi. Tuna sheria zetu hapa za utakatishaji pesa na nini, na kama nilivyoeleza, duniani sasa hivi kuna kitu kinaitwa sport washing. Sport washing ni matumizi ya pesa na kuhalalisha pesa ambayo ni chafu au imepatikana katika mazingira ambayo ni yenye viashiria vya jinai, inaingizwa kwenye michezo, aidha kwenye mashindano au kwenye vilabu huko. Sasa ni jukumu la TFF kuweka kanuni ambayo itasimamia hizi changamoto, lakini vile vile kwa sababu dunia sasa hivi ndio ina nani, sport, nani, mpira kama mpira ni biashara kubwa. Sasa ili kupunguza doa ambalo linaweza likaja mbele ya safari, ni lazima hizi kanuni za TFF aidha ziongezwe, lakini vile vile kuwe na vipengele ambavyo vita address haya ambayo tunayaelezea sasa hivi.
Sasa kuna dhana inasema kwamba kwa nini anasema analalamika zaidi watu wa Simba. Club ligi na timu 16. Lakini kwa nini wanaopata washaka zaidi ni watu wa upande wa mashabiki, wadau au wale wapenzi wa Simba na wadau kama nyinyi wanasheria na watu wengine. Watu wengine, vilabu vingine vimekaa kimya kwenye ligi hiyo hiyo. Uliniambia Barbara alianza wakati ule, alipinga yeye kwa Simba peke yake. Vilabu vingine vilikubali kupokea ile udhamini wa GSM Company kwenye beji. Na safari tena Simba wao wanaonekana wao ndo vinara kupaza sauti kwamba hapa inawezekana tukawa tunakosa uwanja ulio sawa sawa. Unafikiri kwa nini wao ndo wanakuwa front zaidi au wao ndo wanaguswa zaidi?
Obviously Yanga lazima Simba itawagusa, kwa sababu ukumbuke hivi vilabu vyenyewe kwenye kifedha sio kwamba vina nguvu kifedha.
Vilabu havina nguvu ya fedha.
Vilivyo vingi vya Tanzania, ukiachana na hela ambayo anatoa mdhamini mkuu ambaye ni NBC na vile vile mdhamini wa matangazo TV rights na media and TV rights ambaye ndo Azam.
Okay, sawa.
Lakini ukiangalia na huu ni uhalisia. Kwa mfano Mashujaa, let us say zamani kulikuwa na timu okay, let us say KMC inakwenda kucheza Kigoma, watatumia basi, umeshaelewa.
KMC,
Kwa hiyo hizi sio kwamba tu ni vilabu vya Tanzania, ni duniani kote. Uwezo ukalinganisha Manchester United ambayo ni brand, kwa maana ya kwamba ni brand ya muda mrefu, umeshaelewa, hata udhamini wake, hizo TV rights tu anazopata Manchester City, Manchester United na nini, uwezo ukalinganisha na Ipswich Town ya sasa hivi, lakini ya zamani ilikuwa nani, umeona.
Ipswich Town, Cardiff, lakini kwa sasa hivi
Kwa hiyo sasa the same na nani kwenye vilabu vyetu.
Simba na
Kwa hiyo sasa mtu ambaye anaathirika zaidi obviously atakuwa ni mkubwa, na yeye anavyoona opponent wake kwamba ana take advantage, anapata advantage, kwa sababu hayo maneno yamekuwa yakisemwa.
sema
Sasa mimi nilikuwa nategemea mlezi wa ligi na hivi vilabu
amejifunza na
Exact. Na kama kweli hakuna, ni kweli hakuna kanuni ambayo inakataza.
Hii ni bahati mbaya
Ni bahati mbaya, yani huwezi ukatena ukaweka kama justification kwa sababu hatuna kanuni, haturuhusiwi kuingia. Haiwezekani. Haiwezekani. Na nafikiri hii ni wito kwa TFF kuanza kulifanyia kazi kwa haraka.
kwamba sasa tupate namna kutoka,
Na lisiishie tu kwenye udhamini kama nilivyoeleza.
aende mbali
Kuna hilo nilikueleza, hilo mambo ya sport washing ambayo ni la kidunia,
na la kidunia hili kwamba kuna fedha haramu zinaingizwa kwenye michezo.
zinaingizwa huko. Kwa hiyo lazima hizo kwenye kanuni ziweke vigezo kwamba klabu ni lazima iwe na kitu naita financial integrity ambayo tunazo hata hapa kwenye nchi yetu.
Okay.
Tuna hiyo tunaita Bribery Act au kutojihusisha na rushwa na nini. Kwa hiyo kwenye hivi vilabu na katika hiyo mikataba yao lazima kuwe na hiyo clause ambayo itaeleza kabisa uwazi kwenye uwazi wa kifedha.
Mikataba, fedha inayoingia inapita wapi, matumizi elekezi ndo yale yale, kwamba isije kuwa inaletwa kwa jina hili lakini inafanya kitu kingine.
Yes. Na ieleze exact na inatokea wapi, kwa sababu kama nilivyoeleza, kutokana na sports, wanasema ile nani complex financial transaction kwenye upande wa michezo, wakati mwingine hata umiliki wa club, na hilo ndio kubwa, unaona hata ile kesi ya Manchester United. Wakati mwingine huwezi ukajua Manchester City, huwezi ukajua kwa sababu hiyo ndio nature ya especially ya vilabu vya mpira wa miguu, ni kwamba hata umiliki wa klabu wakati mwingine unaweza usiutambue sana. Hata kwa Manchester United unaona kuna Glazer, lakini ndani ya Glazer kuna associate wengine wako Marekani. Sasa wenzetu kwa mfano kwa nani chama cha mpira wa Uingereza, kwa sababu wako mbali na wana muda mrefu, wameweka hizo kanuni. Kwa hiyo ni vizuri wakati mwingine kujifunza na kufuatilia, kwa sababu Tanzania sio kisiwa.
Ah, kabisa.
Kwa hiyo ni lazima kujifunza, lakini vile vile wataalamu wapo, kuwatumia vile vile wataalamu kuziweka vizuri hizi kanuni. Kwa sababu mpira ni biashara. Sasa mbele ya safari unaweza ukadamage hata nani ya sponsor mwenyewe, lakini vile vile unaweza ukaweka mazingira ambayo yatakuwa magumu kwamba mbele ya safari wadhamini wengine wasije wakajitokeza.